Baba mwenye nyumba wangu hujanikomoa, mana badala ya
Kama ndege na wanae, tuogelee na tupae kwenye kio.
Yes, what do you bana, one more time kupitia Milers Choice. Mimi naitwa Esma Milas. Asante sana kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji mzuri kabisa wa Milers Choice, maana always ndo tunahusika kuweza kupa zile stori zote ambazo zimeweza kumake headline. Yani hapo nikisema kumake headline, I hope unaelewa, yani kibongo bongo na mambele pia. So big shout to you ambaye umesha subscribe hapo chini, na kama bado unaweza katisha size uka subscribe ili mambo yote yazidi kukaa fresh na tuzidi kusound good. Oh yeah. E bana, story ambayo nimekuletea mezani leo ni kuhusu msanii Harmonize, sio? E bana, Harmonize ni kama moto wake umepungua, yani unajua nikisema umepungua hapo unanielewa. Ni kuanzia kazi zake ambazo anazitoa saizi. Anatoa kazi lakini sio kama Harmonize ambaye tulikuwa tumezoea kipindi kile akitoa ngoma afu design kama inakimbiza, inakuja kufika siku moja ishafikisha M, ndo tushaona ngoma yake ya Kwangwaru ambayo ndio inashikilia rekodi, iko namba 3, namba 2 of course kwa saizi, maana ya kwanza ni Yope ya Diamond Platnumz pamoja na Innoss'B kutoka kipande cha DRC Congo huko, sio? Lakini namba 2 ni Kwangwaru ya Harmonize. So makali ya Harmonize ni kama imepungua hapo, watu wanashangaa why, ni kwa sababu ametoka WCB au vipi, au sio? So Harmonize aliachia video yake ya Hujanikomoa, and of course hii ilikuwa ni video ambayo audio alikuwa ameimba kwa midondoko ya Singeli. Sasa hatujajua kwamba ndicho ambacho kimemkwamisha. Okay, hiyo sio kesi. Harmonize ametoa hiyo ngoma, lakini hadi saizi kupitia ukurasa, kupitia YouTube channel yake imeangaliwa na watu takriban watu 672,000, au sio? Ndio wameweza kuicheki hiyo video yake, au sio? Lakini pia Rayvanny kutoka kipande cha WCB Wasafi naye pia ameweza kutoa EP yake ambayo ilikuwa na nyimbo takriban 5, au sio? Okay, Rayvanny anafanya poa sana, lakini katika hizo ngoma zote 5 ni ngoma moja ndo aliyoitoa video, na ngoma ambayo ameitoa video ni ngoma inaitwa Teamo, amemshirikisha msanii anaitwa Messias Mashora, au sio? Huyu ni msanii kutoka kipande cha Mozambique, lakini yumo ndani ameimba kama Kireno fulani hivi, unasikia eh? So Rayvanny amekuja kumpush nani? Kumpush Harmonize, you know? Maana Harmonize alikuwa ndani ya siku 4 hiyo nyimbo yako Hujanikomoa imeangaliwa takriban na watu 672,000, lakini Rayvanny ngoma yake kwa siku 2 imeangaliwa na watu 849,000 na bado inaendelea kukimbiza. So hatujajua Harmonize anakuwa wapi, ni machaguo ya ngoma ambayo anafanya na kurupuka kutoa ngoma au vipi? So hiyo sio kesi. Unaweza kudondosha comment yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Milers Choice. Ukidondosha comment yako pale then sisi tunapita nayo ili mambo yatazidi kukaa fresh na tuzidi kusound good na tuweze kuweka mambo yote level. If you know, know it out, chap chap waue. So asante sana kwa kwenda kufuatilia hii inaitwa Milers Choice.
Ipo siku nitapewa.